Mashirikiano kati ya jumuiya ya waajiri na waajiriwa katika sekta binafsi yatasaidia kupunguza migogoro katika sehemu za kazi. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya waajiri Zanzibar ZANEPA, Salahi Salum Salahi, katika mafunzo ya siku moja kati ya waajiri na waajiriwa, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Zanzibar Ocean View iliyopo Kilimani mjini Unguja.
Kwa hivyo tunashirikiana vizuri, lakini bila shaka pakitokezea migogoro tunatafuta njia ya kusolve migogoro. Hatusemi kama hakuna migogoro hata kidogo, inatokezea, ni binadamu. Twende katika hii njia mbadala ya usuluhisho badala ya kufuata mlolongo mrefu kutumia vyombo hivi vya serikali, ambayo hichi tukikubaliana inakubalika na tutakipeleka serikalini au makubaliano, si kama tunaamua tu ili yaangaliwe, halafu utakapoonekana ya kwamba zuri, basi tutaruhusiwa tuendelee. Kwa hiyo mimi naomba waajiri na wafanyakazi watumie zaidi njia hii, itawapunguzia muda, itawapunguzia gharama na uhusiano wao hautakuwa mbaya bila shaka.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo kwa upande wa waajiri walikuwa na haya ya kusema.
Umuhimu na faida ni nyingi, lakini pia kwa jinsi ambavyo wameandaa na wao kuyaweka vizuri kwamba ili tuweze kupata na sisi uelewa kama waajiri, lakini pia tuweze kutoa maelekezo kwa wale watu ambao tunafanya nao kazi. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu swala la migogoro katika maeneo ya kazi ni swala ambalo haliepukiki. Lakini tunasema kwamba tunaweza tukapunguza ile asilimia, kama ilikuwa ni 30 au kama ilikuwa ni 50 ishuke angalau 20 hapo. Kwa sababu kumbuka pale ni pande mbili, mwajiriwa na mwajiri. Kwa hiyo lazima kuna yale mambo ambayo wewe kama mwajiri au mimi kama mwajiri nitahitaji mwajiriwa aweze kuyafanya, lakini yeye asiweze kuyafanya. Kwa hiyo definitely hapo lazima migogoro inaweza kutokea.
Ni jambo la msingi kwa sisi kama Zanzibar kuweza kulichukulia huu utaratibu mpya, kwa sababu unaelezea namna gani ya kuweza kutatua migogoro ile ya kazini baina ya mwajiri na mwajiriwa kabla ya kufika katika mambo mengine vya kisheria mbali zaidi. Kwa hiyo sisi kama waajiri inatusaidia sana, kwanza kuokoa muda, lakini pia faida yake ambayo inapatikana, tunakubaliana wenyewe kwa wenyewe wahusika, kwa sababu mara nyingi tunapokwenda katika mambo ya kisheria kama mahakamani au wapi tena pale, inakuwa tena kwa mtu mwingine watatu ambaye hajui maisha yetu ambayo sisi tulikuwa tunakaa, wala hajui namna gani ambavyo tulikuwa tunaishi katika mazingira.
Khalid Yusuf ni mwajiriwa katika hoteli ya Karafuu Michamvi, ameeleza matumaini yake juu ya mafunzo hayo.
Kwa uzoefu wangu naoona kuna mvutano mkubwa, migogoro ipo sehemu ya kazi, lakini mara nyingi inapotokea basi kuna malalamiko kwamba wanaoshinda sana ni waajiriwa, lakini waajiri huwaga wanashindwa wanapofika kule katika sehemu ya resolution. Mafunzo haya ambayo tunapatiwa leo nahisi yataleta mabadiliko yoyote katika masuala mazima ambayo yanahusiana na kazi.
Hii ni mara ya tatu jumuiya ya waajiri Zanzibar ZANEPA kuendesha mafunzo hayo kwa lengo la kupunguza migogoro kati ya waajiri na waajiriwa katika sekta binafsi Zanzibar. Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.